Safi, kwa mara nyingine tena ndio hao tunasonga. Papa Atwoli, Francis Atwoli anasema kwamba vijana wanatosha kuwa kwa KDF walinde nchi, lakini mambo ya uongozi sio sahihi. Na inaonekana ni kama amelenga vijana fulani pale. Ametoa matamshi mengine pia kuhusiana na kijana Sifuna, anasema mimi kijana mzuri na mheshimu, lakini nataka niulize president. Walisema kwamba vijana ni viongozi wa kesho, na Papa Atwoli ametukumbusha kwamba sisi ni viongozi wa kesho. Kwa hivyo mambo ya kung'ang'ana tu, mnataka kuingia State House, mngoje kwanza wazee watengeneze mambo.
Unajua vijana wa jana ndio walikuwa viongozi wa kesho. Lakini vijana wa leo ni viongozi wa leo. Unajua hata huyu Atwoli huyu unaona. Atwoli sasa ako na miaka ngapi? Siwezi jua, lakini I think in his late or early 70s. Atwoli mimi nimemuona akihandshake na Moi. Hiyo wakati alikuwa mzee ama alikuwa kijana? Definitely alikuwa kijana. So wale viongozi ambao waliingia kwenye uongozi wa kuwa vijana wanataka kutuambia sisi tungoje. Mudavadi aliingia kuongoza akiwa 23 years. Alitolewa university wakati babake alikufa. Wetangula ameingia kuongozi immediately after university wakati alikuwa ana defend wakina Raila. That's when he started leadership. So when did they wanataka sisi tupate mentorship saa ngapi? Wakituambia kwa sisi tungoje mpaka kesho. Unajua wanasema leo ni leo. Asemaye kesho Kwa hivyo Atwoli ni muongo.
Muongo.
Atwoli ni muongo, anadanganya vijana kwa sababu hata hiyo KDF yenye Atwoli anataja hiyo haipeani kwa vijana wa kutoka Western. Saizi kuna vijana wamehitimu more than 5000. Enda angalia kwenye ile list. KDF wako pale kutoka Western wangapi? Atwoli wenyewe wanasema wako kwa serikali. Mudavadi amepeleka majina ya Waluhya wangapi kule? Wetangula amepeleka majina ya Waluhya wangapi kule? Unajua ninakuambia kitu Bwana Nelson, ama kitu chenye Wakenya wengi hawajui. Unaona ile lugha yenye askari huwa wanazungumza. Kuja hapa toa nini nini. Hiyo accent yenye askari wanatumia ni accent ya Kikalenjin. And do you know where it started? Wakati Moi alikuwa anataka kufanyiwa coup 1982. Akasema anataka aflood the government na watu kutoka kwenye jamii yake kama maaskari. So ikakuwa yeyote ambaye anatoka huku nje akizungumza anazungumza Kikalenjin, accent ya Kikalenjin. So the few, wale wachache ambao wanakuwa appointed ama wanakuwa recruited into police, inabidi nao pia wafiti in waongee kama Wakalenjin. So hatuwezi kuwa hii nchi ni jamii moja ambayo imetuongoza kwa zaidi ya miaka 28 sasa hivi tunazungumza. Ndio wao ndio security apparatus kila mahali. Kuna mahali itafika lazima tubadilishe, jamii zote ni lazima zipate hii nafasi ya uongozi. Atwoli aache kudanganya watu. Atwoli hajawahi saidia mtu yeyote. Na mimi nasemaga kuwa Atwoli usiwahi zungumza kuhusu maneno ya Western kwa sababu Atwoli yeye mwenyewe haishi Western. Atwoli anaishi Kajiado. Kuja hapa Musa Primary hapa, nyumba yake ilimea nyasi. Nenda Khwisero kule mahali penye alitoka, nyumba yake imemea nyasi. The only time Atwoli appears ni after 5 years or 4 years kama kunaelekea elections, kukuja kudanganya watu wa Western kwa wanapeana mwelekeo. Na mimi kitu nafurahia kuwa kila mtu ambaye Atwoli anasupport wanaanguka. Ukitaka kujua mtu ataanguka kura, angalia mahali watu wa ODM wanaenda, angalia mahali Atwoli anaenda.
Maanake nilikuwa nataka nikuja hapo. BBI alituambia msitishwe. BBI ikatishwa. Akakuja akasema watu Sugoi wakate miti. Watu wakafanya makosa ya kukata miti.
Saizi yeye ako wapi?
Ameenda huko.
Ako huko. Sasa Atwoli, mimi nikwambia, unaona kwa ajili tulikuwa tunasema food web, the arrow points the eater. Sasa hawa the arrow points the failure. Ukiona mahali Atwoli ameshikilia na amekwamilia tu anasema Wewe enda the opposite direction.
Toka huko mbio.
Kwa sababu huyu ni mzee mwenye hajakomaa, hajazeeka vizuri venye Sifuna wanasema.
Atwoli amesema kwamba yeye amekuwa Kilifi, anaishi Kilifi. Sifuna hajulikani huko. North Eastern Sifuna hajulikani. Huyu kijana ni mzuri na mheshimu, lakini wale watu ambao hawatupendi sisi wanamtumia. Kumbe Sifuna mnamtumia bwana.
Sisi hatutumii Sifuna. Sisi ndio Sifuna anatutumia na sisi ndio Sifuna. And we have no apology for that. Unajua mimi nataka kukuambia kitu moja Nelson. As a politician, there is no single day your opponent anaweza kukupatia advice yenye inakusaidia. Unajua hivyo? Like mimi ni ku advice ili nikupe the right advice ukuje unishinde. So anything, if you are my opponent, anything you tell me I'll do the opposite. So Atwoli kitu advice twende huku, sisi tunaenda upande mwingine. Kwa sababu he is not among us. Yeye anataka kutuonyesha njia ndo ile, kumbe kule ndo kuna shimo na yeye anamulika tochi.
Lakini vijana msikiliza, Atwoli kuna password ya State House.
Password ya wapi? Atwoli hana password ya State House. Atwoli yeye huwa anaitwa State House wakati maneno yashatengenezwa.
Na Atwoli 2027 utamuona akiwa amekaa kwa meza moja na Sifuna akisema shenzi sana. Kijana huyu, I'm blessing huyu kijana. Atwoli mahali amefikia, unajua kwa Kiluhya kuna ile msemo tunasema sungura akizeeka huwa anafanya nini? Ananyonya matiti ya mtoto yake. Sasa ndiye Atwoli. Ndio sababu hata saizi Atwoli ukimwona na uzee yake ananyonya matiti ya watoto wadogo. Sababu amezeeka. Yeye hana mwelekeo, yeye ni angoje watoto wamtafutie.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba kama kuna makosa jamii ya Mulembe inaweza fanya saini kusikiliza Atwoli.
Atwoli sio mzee miongoni mwa wazee wa Kiluhya. Wale wazee ambao tunajua ni wakina Moody Awori.
Sasa President, wewe kuna mahali unapoteza.
Tunajua kina Moody Awori, tunajua kina Ambwere.
Mzee Atwoli anatuletea Bukhungu 3.
Okay, ni sawa, sijakataa.
Anatuletea Bukhungu 3.
Bukhungu tu iliwasaidia na nini?
Si alionyesha mwelekeo wa Azimio na watu mkaingia huko.
Alionyesha mwelekeo gani? Alafu mwishowe
Sasa si mmekuwa huko?
watu si waliangamia.
Mmeingia broad based. Sasa round hii anauletea mwelekeo tena. Tena anaenda kufunga.
Sasa ndio ulikuwa kwanza mwanzoni ulikuwa umesema ati wakina Jack Wamboka walisema ati tunawaletea mwelekeo, party inakuja tarehe 26. Sisi kuna maneno ambayo tuliamua tu postpone kidogo. Unaona hiyo siku yenye Atwoli anapanga kuleta Bukhungu 3 yake hiyo. Ndio siku na sisi tunataka kuleta coronation ya Sifuna hapa Kakamega. Tuone ni watu wapi wa Kenya wao Waluhya wataenda.
Wewe uone Wewe uone watu watajaa Bukhungu penye Papa Atwoli yuko.
The same day. Kwenda kutafuta nini? Kwenda kuona Atwoli, kuona mashati kubwa kubwa za Atwoli.
Papa Atwoli. Maana huko matangazo yatakuwa mazuri.
Sasa ndio tunataka that day tujue tutatofautisha kati ya mbili.
Na nyinyi mtafanyia wapi? Mtafanyia wapi?
Msitaki kujua, Kakamega ni kubwa.
Hamna venue bwana.
Unaona hii Bukhungu Stadium. Wakati Ruto alikuwa anatakuja hapa akitaka kufanya mkutano. Oparanya alifungia Ruto. Si alimfungia? Ruto alifanya mkutano ama hakufanya?
Na Cleo.
Na Cleo. Si alifanya mkutano? Sasa hata sisi tutafanya mkutano. Tutawatangazia venue hiyo siku ikifika.
Mimi naona mkihangaika.
Sisi hatuwezi hangaika. Na unaona sisi hata tukihangaika, sisi tumezoea kuhangaika.
Mtahangaika.
Sisi kwa opposition tumezoea kuhangaika. Na tunahangaikia mwananchi. Hatutakubali wale hizi politics of deception whereby unadanganya watu and then you run very fast to the government, unaacha watu wakiwa wanateseka. We don't want that. This thing must change and it must stop with Sifuna.
Linda Mwananchi hamna pesa.
Linda Mwananchi hatuna pesa. Wale wenye wako na pesa wanafanya rally zao ngapi? Linda Mwananchi kila weekend na hiyo bila kukosa pesa tunafanya rally. Hata sasa hivi nazungumza hivi, tushapanga rally ya next Sunday.
Mnafanya rally lakini wenye wa pesa wanajua time ya rally haijafika. Watawanyorosha mapema, walishasema hivyo.
Bwana Songa, Wakenya wakununuliwa na pesa ndogo ndogo 200 200 waliisha kitambo, walikufa na kifo cha Raila Amolo Odinga. Ruto mwenyewe amekuwa Bungoma. Kabla ya Ruto, huyu mnaita Didmus alikuwa Bungoma, akagawa pesa, akagawa, akagawa, akagawa. Wakati zilisha walimtoa nini? Siaka, siaka, siaka. Ukweli uongo? Huyu Farouk Kibet sasa amekuwa na nini extravaganza ati ameleta empowerment ya bullfighting. Huyu ndio huwa anabeba sasa kibeti ya pesa ya Ruto. Ruto hawezi patia Mudavadi pesa apelekee Waluhya. Hawezi patia Wetangula. He doesn't trust them. Mpaka achukue Mkalenjin na apatie, endeni huko mpange hao. Sasa Mudavadi mtu unapangwa na Farouk Kibet. Wetangula, you are a lawyer. In fact ni wale wanaitwa aje wale wakubwa, senior counsel. Anapangwa na Farouk Kibet, class 2 dropout. And then anatuambia anataka kukuja hapa juu wako na pesa. Eti sasa we Luhyas are going to listen to them. Mbona Farouk Kibet alifukuzwa Mranda? Why? Saizi people have woken up. Hiyo siasa ya deception, wakati nyinyi mnapewa nafasi, mnachukua pesa, you hold the money, you invest in overseas, mnapeleka Switzerland so that when it comes to election mna leta hiyo pesa kudanganya watu na shilingi 200 200. Hiyo ndio siasa tunataka tukome. Bwana Nelson, mimi nakwambia hii Kenya we are not poor. We have enough resources for everybody. Lakini wale wachache wanachukua pesa. Unajua, kabla niendelee, unasikia Ruto akisema tu, oh, now we have increased domestic borrowing. Do you know where money comes from? Hiyo domestic borrowing. Ruto ndiye anakopesha hii nchi pesa. Enda angalia Sidian Bank, all the payments Sidian Bank ni ya nani? Si ni ya Ruto? All the payments za government zinaenda Sidian Bank. Unasikia kwa eCitizen 10 billion imepotea. Imepotea, imeenda wapi? Kwa private account. And who's the private owner? Hatujui. Wakishachukua zile pesa wanaweka kwa hizi bank zao, sasa wanatoa kwa bank, they loan Kenyans and then for us tunalipa mpaka na vijukuu wetu. That's not the kind of leadership that we want. That's not where we want this country to head. Na zile kidogo zenye wameshindwa kupeleka kwa hizi banks, wanapeleka Switzerland. Kuna hoteli kubwa sana, mimi nilikuwa Uganda naonyesha, angalia, hii ni ya Ruto. Mbona Ruto ajenga hoteli Uganda? Mbona? Wakati Ruto anajenga hoteli Uganda, hii inasaidiaje economy ya Kenya? How does it help?
Because you have money. And from there we want to deconstruct going forward kuanzia 2027 kuendelea. Sasa lazima ukuwe na pesa ndio ukuwe kiongozi. Lazima uwe, as long as you are a man of integrity and you have shown that you can lead, Kenyans wanaenda kukuchagua. That's why sisi tunafuata Sifuna licha kuwa yeye hana chochote. Tunamfuata. Sisi Homa Bay mimi by the way, mimi nikwambia Homa Bay mimi nimelala kwa crusade. Kwa sababu tulifukuzwa kwa mahoteli.
Mkaenda crusade.
Mimi angalau mimi ningezungumza Kijaluo kidogo nipate pa kulala. Lakini sasa wenzangu wenye tulikuwa nao, they could not express themselves in Luo. So we had tukasikia mahali wanaimba injili, injili nini nini, tukasema hiyo inakaa gospel. Tulienda tukakaa pale, and I'm not lying by the way. I'm not lying. Unaona ukitoka Homa Bay town, ukikuja kama unakuja Kakamega, ukivuka hiyo daraja. On your left, mahali sijui inaitwa sijui Wire High School. Kwa unajua Homa Bay. Wire High School unapita hiyo huko ndani kwa milima huko. That's where we slept. Mahali penye hata Yes, kwa crusade naza sisi tuko tu pale tunapiga tu.
Kwa crusade.
Asubuhi ifike, twende mkutano. Wakati tunaamka asubuhi tunapata kwa hiyo bridge, Gladys Wanga amemwaga tani 5 ya mavi kwa barabara. Amefunga barabara na sewage ya lami. Ili watu wenye wanaingia Homa Oyugis wasiingie. Na hata rally haikukuwa Oyugis. So you can imagine that you are in Oyugis, rally iko Homa Bay, but they are blocking you. Is this the kind of people you want because they have money? No. This leadership has to die. It has to end with these people. Na mimi nashangaa sana kama Raila angeamka, angerudi kwa kaburi. Because Raila has been fighting for democracy. Even ODM itself stands for democracy. Free movement, free speech. How comes it is the same same ODM remnants ndio wanafungia wenzao wasiende Homa Bay? Raila amekuja, tumemkaribisha mara ngapi hapa Western? Hawa viongozi hata Oburu amekuja hapa, Oburu hata hajiwezi. Alifanya rally hapa very peaceful, akaenda. What was so bad? What was so wrong yenye Sifuna alifanya, yenye Babu Owino alifanya, yenye hawangemkubalia kuingia Homa Bay afanye rally yake? Hata afadhali wamwimbie two term na aende, other than kufanya the kind of damage walifanya. This is retrogressive kind of politics. Na any leader mwenye anasifia haya maneno, bwana Songa, hawa ni viongozi ambao sitaenda kupeleka nyumbani. Yote mwenye ana support whatever happened. And Gladys Wanga has made people, even watu wameogopa zaidi uongozi wa mama. Like in fact sasa ameharibia wamama wote. Any woman mwenye anasimama akitaka kuwa governor, anataka kukua any other position apart from women rep, watu wataangalia mara mbili, wafikirie, ah, if this woman can do all this. Unajua inyende ndala wanasema mdudu moja inafanya nini yote inaoza. And that's what Gladys Wanga is doing. She's drunk with the power and she does not deserve to be in that position.
Tungali kwa Atwoli. Atwoli anasema kwamba ako na uwezo wa kuraise 1 billion kwa dakika sijui moja ama kwa saa moja.
Hatuhitaji pesa za Atwoli. We don't want blood money.
Na anasema kwamba hakuna venye unaweza kuwa president na pesa ya ndoo ya sokoni.
Sasa ndio nakwambia kwa mara ya kwanza, Atwoli, mi nataka Mungu ampatie tu uzima, long life. At least to beyond 2027 August. After that he can decide to do what God can decide to do what he wants to do with him. But what I can tell Atwoli is this. Sio kila pesa ni pesa ni mzuri. There is blood money. Kama pesa yenye Atwoli anataka kupatia Sifuna, even Sifuna himself hawezi kubali. Because mimi nakwambia sisi huko tukikua tuna grow huko Luyani, ungepatana shilingi 10 kwa njia na unakimbia unaenda kuambia mtu mkubwa kuwa nimepata 5 bob ama 5, 10 bob kwa barabara. Tulikuwa tunaambia ukipata pesa ya bure kwa barabara usiokote. Kwa sababu kuna wale watu walikuwa na majipu, anafinyilia kwa ile majipu zisiponi. Unaona? Zile nyanya ziponi kabisa.
Anasambaza kwako.
Sasa ili kujiondoa kutoka kwake, atajifinyilia kwa zile jipu na arushe ile pesa kwa njia. Ukiruka hiyo pesa ama uokote hiyo pesa, hizo majipu zitamuondokea na zitakurudia wewe. Sasa sisi hatutaki laana ya Atwoli. Atwoli ni mtu ako na laana. Laana ya Atwoli hatutaki ifuate Sifuna. Sisi afadhali Sifuna atembee hata kama na shilingi 10 hiyo tano tano ya ndoo, but ni clean money yenye imekuja out of hand, out of the heart. Lakini sio pesa yenye mtu anatoa na conditions kuwa sasa mimi nikiingia nataka, unajua sasa Atwoli, Sifuna akipatia 1.5 billion kwa Sifuna, ikifika 2027 tu akitangaza Sifuna, yeye ashaoa bibi mwingine. Sasa anataka Sifuna achukue kazi apatie bibi yake. Na Sifuna wants to give people jobs on merit. Hey, kama saa hizi Ruto amepatia Mary Kilobi kazi. Kwani Mary Kilobi hii muda yote mbona hajaifanya kazi kwa serikali? So we don't want that kind of nonsense. Hata wale watu ambao wataandikwa kazi wataandikwa based on merit. Hata mimi kama serikali ya Sifuna itasema, ah, huyu kijana Ameapply kazi, wataangalia makaratasi. Na ni mimi niko na makaratasi. Mimi nilienda shule wakati Kibaki alikuwa anatoa free education, sisi tulienda shule. How I wish Moi alikuja mapema tu kama Farouk Kibet. Wangeenda wasome. This country, by the way, tuko mahali penye tuko kwa sababu ya watu wenye wanazunguka William Ruto. Those people know nothing about the economics. They know nothing about running the country. All they know is that how to make money. And you know, even a thief can make money. Si mwizi huwa anaenda anaibia mtu pesa, anasema ametengeneza pesa. Wakina Oscar Sudi, unapata Oscar Sudi ndiye anapea Murkomen msomo. Murkomen ni interior CS. Oscar Sudi makanga wa Sisibo. Unajua Sisibo?
Ndio nini?
Unajua Sisibo?
Ndio nini?
Eldoret town inaitwa Sisibo. 64.
Okay.
Hiyo ni historical. Hiyo utaenda ufanye research huko kwa wakati mwingine.
Musalia Mudavadi amesema vijana mimi nawaheshimu, lakini nyinyi pia muheshimu.
Sisi tunaheshimu Mudavadi.
Lakini mmemtaja sana.
Sababu ya umri wake.
Nyinyi mmekuwa mkitaja Mudavadi na Papa wa Roma mara nyingi mnatumia maneno fulani.
Sababu ya umri wake sisi tunamheshimu, lakini you cannot, huwezi confuse heshima na uoga. Sisi hatuogopi Mudavadi.
Mudavadi si muoga.
Sisi ndio tumuogopi.
Na yeye sasa si muoga, alileta NASA. Unakumbuka? Akanasa akina Uhuru na Ruto. Akaleta earthquake. So anakuwa anaogopa nini? Haogopi, lakini anawashauri kwa experience yenye ako nayo. Yeye aliheshimu wazee wenye walikuwa, na ndio maana ako penye ako.
Mudavadi was given whatever he has on a silver platter. He never fought for it. When his dad died, Moses Mudamba, I don't know whoever. Moi akaenda akamhandpick akamweka. Unajua hata huyu kijana wa Kasipul huyu Boyd Were amefightia nini kidogo. Piga piga watu mapanga kule Homa Bay. Na unajua huko Homa Bay by the way, kila mtu yani huyu ana sikio, mwingine ana bwana yake nashangaa, mwingine kichwa imeenda. Hata ule jamaa alitupeleka kwa kina Ojwang. Unajua sasa huko hatuko najua. Huko ako na maalama kila mahali. So Mudavadi was given this thing on a silver platter. He never fought for it. Mudavadi does not know how to fight. I liken him to this kind of a man mwenye hajui kutongoza mwanamke. Yule analetewa na wanafunga kwa mlango usiku. Tena anafunga na sasa nifanye namna gani? Unaona? Yeye hawezi akasema akafanya mchanya. Hajui kufanya. Hawezi, yani hawezi finya ulimi na meno katikati. So Mudavadi, these are I call them dead stocks. Hawa ni watu wenye tulishasahau. Tuongelee watu wengine. Let us talk about a new crop of people. And every time a new leader comes up, by default he buries the other people. The same way wakati Ruto alitoka Kalenjin, wakina Kosgei walienda, wakina nani, au Frank Bett. Those guys, they went. It's a wave that comes and it sweeps the old forges. So Mudavadi is just on his deathbed. Wetangula the same. Because Wetangula hata mpaka MCA wake. MCA wake. MCA wa Wetangula, MCA wa Wetangula nakwambia.
Wetangula. Najua, najua.
Mudavadi MCA wake ni wa ODM. So whom are they commanding?
Lakini usisahau Mudavadi aliambia Ruto wakiwa Busia kwamba yeye anaenda kupata 70% from Western.
Okay, alipata ngapi kutoka kwa sub-county yake?
In fact, atapita mara ya kwanza tu, hakuna atu sijui siasa tuende rerun, hakuna hiyo story.
Sasa kama angekuwa na hiyo uwezo, Ruto hangekuwa analeta Farouk Kibet akishinda hapa Western. Farouk Kibet angekuwa kule Turbo akitafuta kura yake ya MP. Unajua hata nashangaa sasa hata Farouk Kibet pia anataka kuwa MP. And usually I say there should be a threshold to these guys when wanaenda kuwa in parliament. Because the role of a parliamentarian is one, oversight, legislation and lawmaking. Si ndio?
Yes.
So Hizo tatu.
Hizo tatu main.
Those are not the main, those are the only ones. Hizi zingine ni za kujiongezea sasa. Hizi zingine ni kutafuta marupurupu. So how do you go to unaenda kutengeneza sheria namna gani wakati wewe mwenyewe haujui sheria hata moja?
Sasa si amekaa na watu wa Turbo wamejua matatizo, amekaa nao wanamtuma.
Kujua matatizo sio kutunga sheria, bwana Nelson.
Anaenda kutumia matatizo atunge sheria.
Wewe unaweza kuwa unajua matatizo ya hawa watu, utatungaje sheria hiyo kama if you are not a lawyer? Mimi nilikuwa nasema kwanza, one qualification for you to be a member of parliament, you should be a lawyer. And one qualification for you to be a president, you should be an economist. Kwa sababu unaona hawa viongozi wenye wanachukuliwa hapa wenye wa class 2 dropout, wako na makampuni kubwa. Na kwa zile makampuni they have employed professionals. Hebu enda Weston Hotel kwa Ruto, class 2 dropout, umwambie unataka kukuwa accountant. Hawezi kukubali. Si ni kweli? Enda kwa hii kampuni ya Oscar Sudi, hata hapa tu Timba Exo. Hapa Eldoret. Useme unataka ukae pale kwa counter na hauna experience ya kuhesabu pesa, atakufukuza. Lakini ikifika kwa siasa ambayo mahali where it's very important, where we want now to look at the people's money, the public coffers, you pick anybody as long as they have money. That's why this country is going wrong. William Ruto does not deserve to be a president because one, he doesn't understand law. Two, he doesn't understand economics. With his PhD in botany, hajui jinsi ya kurun Nchi. Ndio sababu unaona anachukua wakina Farouk Kibet anaweka huko, wakina Oscar Sudi, wakina Rashid Echesa. Those are the kind of people wenye anatembea na wao, and that's wrong.
Papa wa Roma hata leo hii amekuwa na mkutano na viongozi kutoka eneo bunge lake kule Chwele. Wamekutana nyumbani, amekuwa na mikutano inafanyika pale kwake pale na Muyemba, Kanduyi. Tumeona rais akiita watu kule State House wakikutana, lakini pia PCS Musalia Mudavadi ameanza nitumie neno kucounter wave ya Sifuna. Amekuwa na mkutano na magavana wa eneo la Magharibi, Vihiga, Bungoma, Kakamega, Busia. Na anasema kwamba ataendelea, ameanzia Kakamega, ataenda Busia, ataenda Vihiga, akielezea namna serikali inachapa kazi.
Sisi tunafurahia. Tunataka Mudavadi akuje, Wetangula wakuje. Wakikuja tunafurahia kwa sababu gani? Wanaletea watu wetu pesa. Na watu wetu wakiwapea pesa, watu wetu wanapea Sifuna pesa. Tukianza nikwambia mtu mwenye anafund Linda Mwananchi ni Ruto. William Samoei Ruto. Akileta pesa Western, akileta 1000 jamaa anakula 500 huku, 500 pea Sifuna. So for us we welcome them. Na Sifuna alituambia tutakamua ng'ombe kwanza. Tuhakikishe imeisha ndio tuchinje. Huwezi chinja ng'ombe naye.
Bado maziwa iko.
Hey, na hakuna ndovu mwenye anazikwa na pembe zake. So ndovu zikuje. For us we shall, those ivory we need them. There's no single day utapata ati Mudavadi anakuja and then we heckle. We cannot. Tuwezi. Hata Farouk, wao watu wa Shinyalu walifanya vizuri lakini walikosea kidogo. Wangengoja akishagawa kwanza. Sababu very soon tunataka tena kutengeneza rally nyingine tukuje. Na kitu ya mzuri ni hata si lazima Sifuna kuja ndio pesa ziingie. Paybill iko. Na by the way, nikwambie kumekuwa na surge increase. Wakati Ruto amekuja, Mudavadi amekuwa huku, Farouk amekuwa huku, pesa zimeongezeka kwa nini? Enda angalia balance ya till number.
Ya Sifuna huko.
Ya Sifuna. There is. If that's why you can prove what I'm telling you. Wanaleta, tunaweka huko. Wanaleta, tunaweka huko. Na vijana wetu wanajua.
Break kidogo, tukirejea tutakuwa tunazungumzia gavana wa Kakamega Dr. FCPA Fernandes Barasa amesema kwamba 4 million zinaenda kwa Ruto 2027. Western ina deliver 4 million. Najua president ndio haamini, lakini ndio inakuja.